Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya uhai anayotujalia kila siku na mpaka leo tumeweza kufika hapa, na pia kwa timu yetu ambako tupo na ambako tumefikia. Niseme tu jambo moja, dada Dina ameongea vizuri sana, na kwa kweli jambo la kuwa na umoja na mshikamano ni jambo ambalo ni la msingi sana sasa hivi, hasa kwa wanachama na mashabiki wa Simba Sports, kwa sababu nafikiri kwa siku hizi mbili tumeona press zimekuwa nyingi sana, waandishi wa habari tunaona kupitia mitandao, kila mtu anaita upande wake, kila mtu ana upande, kila mtu anasema yeye, kila mtu anasema hiki. Lakini mimi kwanza niseme ni shabiki ambaye siruhusiwi kuwataja watu wawili kwenye Simba. Ni shabiki ambaye ni mhanga na ni shabiki ambaye au mwanachama wa Simba Sports ambaye nimepitia madhila mengi ya uongozi ambao upo sasa hivi madarakani. Na katika madhila hayo pia ni pamoja na kuzuiwa kuingia uwanjani. Pia nimeshtakiwa nikapelekwa polisi kwa ajili tu ya kuitetea klabu yetu au kwa ajili ya kuisemea klabu yetu. Unajua sisi mashabiki au wanachama, leo muulize mwanachama yoyote au shabiki yoyote, yeye kitu gani anakitaka, atakwambia anahitaji timu yake ipate ushindi, anahitaji makombe, anahitaji furaha. Yaani hatuna kitu kingine kikubwa. Sisi hatutaki tupewe pesa, hatutaki nini. Sisi tunataka nyie mwatafute watu, mwalete, walete pesa kwenye Simba, sisi tutasapoti kile ambacho wao wamekileta, tutakifanya. Sisi tunataka ushindi peke yake. Lakini tukikosa ushindi ndio yanatokea mambo kama haya ambayo yapo. Nafikiri tulianza kuzungumza ni zamani sana na ni siku nyingi sana. Mimi nishaifungiwa barua ya Simba ikatoka kwa ajili yangu. Ni zamani tulianza kuyasema haya, mpaka leo yanakuwa hivi, maanake yalianza kidogo kidogo, wao walikuwa wanayapotezea, wanaona kawaida, lakini nafikiri sasa hivi ni hatua ambayo ni kubwa sana na ni hatari sana kwa klabu yetu, kwa sababu sasa inafikia mpaka hatua ambayo watu wanaingia kwenye biashara ya mtu na kuisemea vibaya biashara ya mtu. Kwa hiyo hii ni mbaya, unaiharibu brand ya mtu ambayo ameitengeneza kwa nguvu zake. Simtetei Mo, simtetei yoyote, lakini nasema kile ambacho watu wamekifanya na kwa kweli hakipendezi. Mtu anafikia hatua ya kusema kinywaji fulani kina madhara fulani, ina maana serikali kupitia TBS imethibitisha kile kinywaji, ndio maana kinauzwa, ndio maana watu wanatumia. Ina maana tayari huyo mtu anaisemea mpaka serikali, maanake haifanyi kazi yake kikamilifu. Hii ni hatari kubwa. Tumefikia hatua ambayo sasa ule umaarufu wa ushabiki unatupanda kichwani mpaka sasa tunakuwa wakubwa na kuanza kuharibu. Kwa kweli ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi sifurahishwi nacho. Mimi niseme jambo moja, kwanza nampa pole Mangungu, nimemtaja jina japo siruhusiwi kumtaja, lakini namtaja, nampa pole kwa yale aliyomkuta uwanja wa Taifa juzi. Mimi ni shabiki ambaye siwezi kukubaliana na ile vurugu ambayo imetokea pale. Nampa pole kwa kile kilichotokea. Pia nampa pole mwekezaji wetu Mo Dewji na mwekezaji kwa yale ambayo jana wameyazungumza mashabiki wenzetu, kwa sababu asilimia kubwa pale wote ni mashabiki. Mwanachama nafikiri ni mtu kama sio mmoja wawili ndo wanachama wana kadi, lakini wengine wote ni mashabiki. Inafikia hatua ya mtu kumwambia mwekezaji aliyeweka pesa yake na kuifanya klabu hii kuwa bora namba 5 Afrika, namba 6, I think tano sita sasa hivi kwa ubora, unamwambia unampa masaa 72. Who are you? Wewe ni nani unampa mwekezaji masaa 72? Shabiki ambaye leo kuna mtu nasema Juma hayo alisema ana uwezo wa kununua hata chapati mbili, hana uwezo wa kununua, lakini unamwambia mwekezaji ambaye ni tajiri namba 1 Tanzania, umenielewa? Timu kubwa kama Simba, mtu ambaye ameweka mabillions of money ambao nyie kwa makusudi yenu mnamkwamisha, anakwamishwa kwenye transformation mpaka leo unamwambia unampa masaa 72. Nafikiri ni waombee tu msamaha wale mashabiki wa jana, kitendo ambacho wamekifanya. Mimi nimekuwa siku hizi sio muumini wa kuongea kwenye vyombo vya habari, lakini kile Kitendo jana mimi kimeniamsha na kuja kusema kwa nini tunafikia hatua hii, kwa nini tunakosa adabu kiasi hiki kwa kilicho alichofanyiwa Mangungu, lakini pia kwa kile ambacho wale mashabiki wamekifanya jana. Mimi niende tu kwenye zile hoja zao. Unasema mimi siwajibu kwa michango, lakini tunajibu kwa zile hoja zao ambazo wamezizungumza jana. Wamesema Mo hatoi hela, lakini tulikuwa kwenye mkutano mkuu juzi, Mo tumeambiwa ametoa za usajili tu ni bilioni 6. Hata hizi zingine zinazotoka zingine ambazo pia wao wamesema yani ni hela yake anayotoa. Alafu leo unakuja shabiki unakuja kutuambia hatoi pesa. Huyo huyo shabiki juzi waliimba na wakasema Mo apepewe. Nafikiri Lax ndo alikuwa anarekodi zile video, Mo apepewe, Mo sijui kitu gani, Mo nini, Mo nini. Leo wanasema kwamba hatoi pesa. Nitawaambia kwa nini wanasema hatoi pesa. Hii jeuri wanaitoa wapi? Tumemsikia Magori leo pia amezungumza, akasema hela za usajili zimetoka, hela zinatolewa na wachezaji wameuzwa. Sasa swali linakuja, wale wachezaji waliouzwa wa Simba ikapatikana pesa wakanunuliwa wengine, ile pesa waliouzwa wale wachezaji ni pesa ya nani? Ya kwao. Ina maana hizi bajeti ni kwamba yani, unajua wenzetu wakazungumza azifu dada, pesa zinatolewa tu, yani Mo anaenda kwenye mashimo anachimba pesa anazitoa tu kirahisi, yani ni rahisi, simple like that. Sio kweli, tusifikie hatua hiyo. Pesa zinatolewa kama tulivyoambiwa, sisi tunasikiliza kile wanachosema viongozi. Ina maana kama Simba kuna tatizo au Mo hatoi hela au kuna changamoto yoyote ambayo inapatikana ndani ya Simba, kwa kutoka na kuja kusema ni hasa ni mwenyekiti wetu ambaye yeye ndio anahusika kwetu, yeye ndio anatakiwa kutuambia kwamba kuna tatizo moja mbili tatu, sisi tunakusikiliza, lakini sio kuwaita watu kadhaa uchochoroni na kuambia moja mbili tatu. Leo wanakuja kudhalilisha klabu yetu kiasi hiki. Wanasema Mo kazuia kadi mpya za wanachama. Bahati nzuri mwenyekiti mwenyewe jana kazungumza, kadi hazijazuiwa, kuna process ambazo hazijakamilika ili kadi zifanyaje ziweze kupatikana. Sasa wao hizi kauli hizi wamezitoa wapi? Mimi nafikiri kama ambavyo klabu imetoa barua mbili zilifululizana jana za mkupuo ambazo mimi kwa kweli mpaka nijisikia natetemeka. Zile barua nafikiri kuna haja za kuzifanyia kazi kikamilifu. Kwanza hawa watuambie nani yuko nyuma yao. Lazima kuna mtu ambaye yuko nyuma yao ambao wanawafanya hawa watu waweze kuzungumza zile kauli, kwa sababu kama mwanzoni mimi Dr. Mo au GB64 walikuwa wako against na hawa wanaowatetea leo. Juzi alituambia kwamba kuna kiongozi fulani hafai, alafu leo anakuja kutuambia huyu kiongozi anafaa, huyu kiongozi anafanya hivi, huyu hafai. Kwanza ni watu ambao unatakiwa kuwatafakari na kuangalia mara mbili mbili. Sasa hizi taarifa wao ambazo wanazitoa kuhusu klabu yetu, kuhusu kadi sijui zimetoka, hazijatoka, zimefanya nini, wao wamezipata wapi? Mo hatoi, wao wamezitoa wapi? Nafikiri kuna sehemu ambapo kuna tatizo au kuna ngoma ya watu wanaicheza, kuna watu wanawatumia wao wanasaidia kucheza ngoma zao na kufikisha ujumbe, ambapo sasa mashabiki wa Simba tunagawanyika. Na mashabiki wa Simba tu niwaambie, Tanzania nzima niwaambie, sijawahi kubadilika kwenye misimamo yangu. Nafikiri ni shabiki ambaye ninaweza kusema nina misimamo, nasimama kwenye kile ninachokiamini mpaka nitakapoona nimekosea kwa kile ambacho nakiamini. Leo siwezi kuwa niko huku, niko vuguvugu ama niko baridi. Amini niko baridi au niko moto. Au kwa leo nimeamua niko baridi au niko moto, nimechagua kati ya hivyo, lakini niko vuguvugu kwamba leo uko katika, kesho unaenda kwa huyu akikupa 200. Ina maana hawa hata kesho akitokea mtu yoyote akatoa pesa akawapa waiuze klabu yao au wafanye kitu, kuna siri yoyote ya klabu watoe, wana uwezo wa kutoa, wana uwezo wa kufanya hivyo. Hawa ni watu wabaya ambao wana Simba Tanzania nzima mnapaswa kuwaogopa sana. Leo wanakuja wanatuaminisha hiki, kesho wanatuaminisha hiki. Tusimame na klabu yetu, tuipende klabu yetu. Pale ambapo tunaona kuna vitu haviendi, tuvisemee. Watataka kutusikiliza watu tusikilize, lakini tuviseme, ila tusikubali hawa watu ambao wanakuja kutugombanisha kwa namna moja ama nyingine. Eti Mo anataka kuinunua Simba. Sasa jamani, unajua kuna kauli zinashangaza. Hii Simba ni klabu ya wanachama na tunajua transformation ya Simba haijakamilika. Mo ametoa pesa, anatoa pesa hii, huu ni mwaka wa ngapi anatoa hela zake? Anazitoa tu, anatoa, lakini transformation haikamiliki. Na inavyoonekana ni kwamba hii transformation kuna watu hawataki ikamilike, ili kwa sababu wanaogopa kwamba kuna vitu vitakosekana. Naogopa kuongea in details kwa sababu kule polisi sio kuzuri jamani. Kule polisi sio kuzuri.
Tutakuja kukupepea polisi.
Jamani. Lakini niseme tu kitu kimoja, yani kama hii transformation ingekamilika kila kitu kingekuwa kipo sawa ndani ya timu yetu. Lakini swala la kusema sijui Mo anataka kununua timu ana nini, yule ni tajiri bwana, ana pesa zake, ana miradi yake mingi sana. Ni mtu ambaye anaheshimika ndani ya nchi na anafanya vitu vikubwa kwenye nchi yetu. Mdhalilishe kwa kumwambia kauli hizo. Sasa ukiona watu wanazungumza kauli kama hizo, maanake kuna mbadala mwingine wa Mo ameandaliwa, maanake kuna mwingine yupo pale ameandaliwa. Sasa wasitupotoshe, tunayemjua sisi ni huyu ambaye amepitishwa na mkutano. Na kama kuna tatizo la Mo, jamani, viongozi wa Simba njooni tuambie, semeni kwa mwanachama wenu. Na niseme tu, Simba kuna cheo cha influencer? Hakuna cheo cha influencer. Simba kuna wanachama na matawi. Umeelewa? Matawi ya Simba ndio yanayopaswa kuitwa, yanayoenda kwenye mkutano. Maana ukiwa na tawi, maana wewe ni mwanachama. Wale ndio wanapaswa kuambiwa na kujua klabu yao kitu gani kinaendelea na kitu gani kuna tatizo wapi na wapi, lakini sio ma-influencer. Hatuna kabisa cheo cha influencer hata siku moja. Simba hicho kitu hakipo. Wale wengine ni waganga chatu. Wanasema kwamba hawataki uchaguzi. Kwanza tu niwaambie hii taarifa ya uchaguzi kama wameibaka hivi. Uchaguzi wa Simba wa mwisho ambako hata mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye chumba cha uchaguzi. Tulifanya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2023.
Januari.
Hata miaka minne ya Mangungu haijaisha, ni mwakani ndio uchaguzi. Lakini sasa hivi wao wanadai uchaguzi. Uchaguzi upi? Wanaozungumzia uchaguzi, uchaguzi upi? Ina maana wao wanataka nini? Maanake wameshaanza kampeni na wanapiga kampeni anaonekana. Jamani, muda wa uchaguzi unafika, wanachama wa Simba wapo na wanasubiri kweli kweli, na tunasubiri kweli kweli hiyo siku ya uchaguzi, na tunajua ni mwakani mwezi wa kwanza ndio miaka minne ya jamaa inaisha. Lakini masuala ya kuzungumzia uchaguzi sasa hivi kwa kweli mnatuchanganya. Hem, tuizungumzie timu. Fikiria watu, timu iko Angola, timu yetu ina struggle, tunapata matokeo mabaya, tunaumia na timu yetu, vitu ambavyo hatujavizoea. Sisi timu inacheza mechi 4 tuna pointi 1, hatujazoea hivyo vitu hata kidogo, alafu watu wanazungumzia uchaguzi. Imagine watu wanazungumzia sijui Mo afanye nini, Mo afanye hiki, afanye hiki. Ni kutuvuruga. Na kweli na naamini kwamba hii ni ajenda ya watu ya kutugawanyisha wanasimba tusio wamoja. Na wanasema uwagawanye watu ili uweze kuwafanya,
Divide and rule, wagawanye uwatawale.
uwagawanye ili uweze kuwatawala, ndio kitu ambacho kinatokea. Sasa sisi wanasimba tunasema, na mimi niwaambie tu kupitia vyombo vya habari, wanasimba tusikubali kugawanyika. Nguvu moja yetu tuendelee nayo na tuendelee kuisupport Simba. Mwekezaji amewekwa pale kikatiba, tusubirie muda ukifika anakuwa mwekezaji kamili. Hizo transformation zikamilike, sisi tunachotaka zikamilike. Kama kuna mtu yeyote amekaa hapo anazikwamisha, jamani ziachieni. Au mnataka mpaka siku wanasimba wamenyongana wamechinjana ndio mtajua kwamba hao watu wako serious? Kwa sababu kwa hatua hii iliyofikia ni hatua mbaya sana. Watu hawamheshimu mpaka mwenyekiti, anafikia mtoto mdogo kabisa anataka kumwamba mwenyekiti vibao. Kwa kweli ni kitu cha ajabu sana. Tunakoelekea ni kubaya. Sisi wanasimba tunakoelekea ni kubaya na tuna hali mbaya. Hatujazoea hivi vitu na sisi hatutaki kufanya vurugu, lakini kuna wakati wanatuprovoke. Ndio maana haya mengine yote yanatokea. Lakini wasituambie issue ya uchaguzi, tunajua uchaguzi bado. Haya jamani, wanasema nipende tena kuongea pia kuhusu baadhi ya wachambuzi, Baadhi ya waandishi wa habari. Mimi nimekamatwa, nimepelekwa polisi, nimepata majanga mengi ya Simba, sijaona waandishi wa habari yani wale wakubwa wakubwa kwenye chaneli kubwa kubwa wakasimama kumtetea Aggy Simba amepelekwa polisi na viongozi wa Simba.
Una hela?
Kwa kweli inawezekana kama sina hela, maanake sasa jambo la jana lililotokea nimeshangaa sana kile kitendo walichokifanya mashabiki wale wa Simba. Hata naogopa hata kusema ni mashabiki wenzetu kwa sababu naona aibu, ni aibu. Yaani jambo lililofanyika na wale mashabiki unakuta mtu analitetea. Jamani, waandishi wa habari au wachambuzi, msituchanganye. Kama nyewe kuna mahali mnavutavuta, basi jamani, vuteni kimya kimya, lakini msituchanganye. Sisi pia ni mashabiki zenu. Watu wamefanya kitendo cha hovyo, wamedhalilisha kinywaji cha watu, wamedhalilisha brand ya mtu. Mtu amewekeza pesa zake nyingi pale kwenye nchi, watu wanakula, wanalipa kodi. Leo mtu amedhalilisha kinywaji, wewe unasema wale mashabiki walichokifanya ni sawa? Unawatetea kile walichokifanya? Jamani, msitugawanye, na sisi pia ni mashabiki zenu. Mimi sijaona mtu akaja akasema viongozi wa Simba wamefanya vibaya kumpeleka shabiki au nao wasema ambao wamepost. Nyie wengine mmefanya kwa sababu na sisi na nyie tuko mtaani na tunajua kitu ambacho mnafanya na tunaona, lakini wale wakubwa wakubwa hamna mtu aliwahi kuzungumza wala kwenye vyombo vyao vya habari, lakini kitendo kilichofanyika kile wao wanakitetea. Sisi kama mashabiki wa Simba tunasikitika kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Niseme tu jambo moja ambako unaweza nimalizie kwa kusema kwamba shabiki yoyote ambaye ana maumivu, ambaye anategemea furaha kutoka kwenye klabu yake, ananunua jezi, anaenda uwanjani, analipa viingilio, anasafiri. Wengine tunasafiri usiku na mchana, mpaka wengine wanapata na ajali, wamekuwa vilema kwa ajili ya timu yetu. Tunaumia, au wakisema wanaumia wanamaanisha, na wanachokitaka ni ushindi tu. Na mimi niseme tu kitu kimoja na viongozi wetu, sisi tunawapenda sana, mko kikatiba, ndio maana tunapiga kelele kwa sababu hatupati ile furaha ambayo tunaitaka, ila tunawaomba jambo moja. Ukiona tunasema au jambo linafukuto linaanza, ifanyeni kazi. Ishu ya chairman ilizungumzwa ni muda mrefu sana, na ni kweli kuna vitu havifanyiki, usajili wa wanachama hujafanyika, wana haki ya kulalamika. Timu inafungwa kwa wakati wake, wana haki ya kulalamika. Sasa hivi ndugu zetu wametugeuza kama chapati, huku wanavyotaka wao, wanatufunga wanavyotaka wao, yaani waamue leo watufunge ngapi, au tarehe 1 mwezi wa 3 na wenyewe wameshaanza kupanga watufunge magoli mangapi, kwa sababu wameshatujua in and out. Sisi tunaumia, wale ni watani zetu, tunashindwa kuishi mtaani. Ukiona tunalalamika, tuna sababu ya msingi. Na ukiona watu wanakuambia hufai, ni kwa sababu haujawapa furaha. Ukiona watu wanakuambia hufai, kwa sababu kwa kipindi chako ndo unafungia watu kuingia uwanjani, unawazuia. Kwa kipindi chako ndo mashabiki wanapelekwa polisi. Mimi leo umenipeleka polisi, umenifungia uwanjani, nitakusema wewe ni mzuri, yaani nikusifie kwa sababu unanipeleka polisi, au kwa sababu unanizuia kwenda uwanjani, unazuia furaha yangu ya miaka mingi? Siwezi kusema wewe ni mzuri, lakini ukiona watu wanasema jambo moja, kikao chao cha mwisho cha au influencer, hata mimi niliitwa, Laxi aliitwa, mimi sijaenda, wao walienda, mimi sikuenda. Lakini hayo yote ambayo yanazungumzwa kwenye hicho kikao chao walichoitwa, ndo walichoambiwa, na ushahidi upo, waliambiwa hayo yote waliozungumza, waliambiwa. Mengine wao sasa kwa jazba zao ndo wamekuja kuongeza chumvi mpaka wanakosea, lakini waliambiwa. Sasa tukisema kwamba tunatamani vitu kama hivyo, mkutano mkuu kikatiba, muambie wanachama wajue na mseme hayo mapungufu, na sio kuwaita baadhi ya watu na kuwaambia, na mwisho wa siku wanakuja kuharibu. Hatukosei. Nafikiri turudi kwenye misingi yetu, tusiwatumie tu watu ambao si wanasimba kamili, wanakuja kupotosha na kuharibu.
Lakini niwashukuru sana kwa kuja kwenye mkutano huu, na niseme mimi nina mengi sana ya kuzungumza, ila tu niseme polisi sio kuzuri na niishie hapo, lakini niseme wanasimba wanapaswa kuangalia na kujua nani ni mwanachama kamili wa Simba na nani ni shabiki wa Simba na nani wamfuate na nani waangalie. Sisi tusikubali kugawanyika.